Siku moja baada ya tume ya huduma za mahakama JSC kumpendekeza rais wa mahakama ya rufaa William Ouko kujaza nafasi ya jaji wa mahakama ya juu nchini, familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na waliosoma naye katika shule ya msingi wamempongeza kwa uteuzi huo, wakisema yeye ni mtu mnyenyekevu anayependa elimu na anayejua kuingiliana na watu. Ouko Kusa na mengi.
Hapa ni katika shule ya msingi ya Usenge katika kaunti ya Siaya. Ni hapa aliposomea Jaji William Ouko kwa masomo ya darasa la kwanza hadi la saba katika miaka ya 70. Waliosoma naye wakati huo wanamkumbuka kama mwanafunzi aliyekuwa mpole na anayependa masomo.
Kucheza sana sana huko hakupenda kucheza, alikuwa tu mtu mpole, alipenda tu class work sana sana, alikuwa na concentrate kwa class work.
Hakuwa mtu wa mtukutu. Kuna vijana watukutu, kuna vijana wapole, yeye alikuwa mpole.
Wanasema licha ya kuwa katika hadhi ya juu kwenye idara ya mahakama, Ouko hajasahau alikotoka.
And he called us by name, Adoyo, Akoth, Atieno, yeah.
He is holding a very high position as a president of the Court of Appeal, and before that as a judge of the High Court. But you wouldn't know that if you saw him interacting with people in this village.
Japo jamaa zake wengi walitarajia angeteuliwa kuwa jaji mkuu, wamefurahia amependekezwa kuwa jaji wa mahakama ya juu, kwani ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Si kila mtu kama anakwenda kwa mpira mpaka jua yeye ndio atashinda. Na nataka kitu kidogo. Hakuna mtu anataka kitu kidogo, yote nataka kitu kubwa.
Ni mpango ya Mungu. Kuna ingine pia, lakini sasa hii pia tunashukuru, hii amepata hii tunashukuru. Na we are expecting him back home. Bado tutaongea, tuta celebrate akikuja.
Ouko Kusa, NTV.